Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kikosini hatuna hilo tatizo. Wachezaji wote wote, narudia wote, yani wote, akiwemo Chama na wenziwe wote wako vizuri, Akiwemo Migi, wote wako vizuri.
Mbona umeanza na Chama Manara? Mm.
Unajua mimi huwa asubuhi kitu cha kwanza huwa nawauliza hali wachezaji wangu, mmeamkaje? Mnafanya nini saizi? Basi wote wako vizuri alhamdulillah, wote wako vizuri.
Mmekunywa chai?
Na kiukweli kitu ambacho kinamfanya coach siku ya Jumatatu kuwa na wigo wa kuamua nani aanze, nani akae kwenye bench, nani tukae naye juu. Kwa hiyo hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, motivation kwenye team, spirit kwenye team iko juu sana. Kwa sababu moja tu, unajua mechi tulipoteza mechi ya Mapinduzi Cup kwa penalty na Yanga ambao walipambana siku ile, lakini baada ya mechi ile unajua baadhi ya wachezaji wao waliongea maneno kidogo hayakuwa sawa, na mimi yale maneno niliyatumia kama silaha nikisubiria mechi hii. Kwa hiyo mara kwa mara wanawekea au wanawatumia kale ka video wale wachezaji wa Yanga wanaongea maneno mabovu na kuonyesha timu yetu ni dhaifu sana au iko weak sana.
Tunawasubiri da
Kwa hiyo wachezaji wetu nao wakati mwingine ukiwakumbusha sana, la kumbe walisema hiki Na unajua sisi tuko na kikosi, nadhani katika kile kikosi kilichocheza Mapinduzi fainali labda wanaweza wakaanza wachezaji watatu au wawili tu. Sasa wenzetu walikuwa na karibu wigo mpana wa timu, sisi wachezaji wetu wengi tuliwapa mapumziko kwa sababu kuelekea Champions League na nini. Sasa nadhani yale maneno basi dawa yake iko Jumamosi. Muhimu ni kwamba pamoja na kwamba tunawapa heshima Yanga kama Wakongwe wenzetu, tunawapa heshima kama mechi kubwa ya dabi, lakini wajue Simba hii inatafuta kutengeneza rekodi. Yaani sisi tupo kizazi chetu sisi cha uongozi wa Simba tunataka kutengeneza legacy. Tuache legacy kama walioacha au Kibadeni mnaoimba sasa hivi hapa. Nataka baada ya miaka 30 ijayo kizazi cha wachezaji hawa kina Chama, kina Miquissone, kina Bocco, kina Shabalala kiache legacy. Mojawapo ya legacy ni kufanya ufunuo wa kimawazo katika dunia hii. Kwa wakija vibaya basi ndio hiyo Bwana Mbangile, kama watakuja vibaya, wakija hawajaamka sawa sawa, basi ufunuo utapatikana
wa kimawazo au wa kimagoli?
wa kimagoli. Kwa sababu shekhe, unajua, ngoja nikwambie, we have a good team. Najua sizungumzi katika, jana nilisema mahali, narudia, mimi huwa napenda naishi kwa takwimu. Huwezi kunitajia best team iliyopata kutokea Simba kuizidi hii namba by number, nakwambia kwenye kucheza. Simba nyingine zote achana na Kibadeni ambazo mimi sikuziona, tumehadithiwa tu. Hizi nilizoziona mimi sio kwamba ilikuwa ichezi vizuri. Simba ya miaka 80 ile ilikuwa inacheza vizuri sana kina Mogera, lakini consistency hakuna. Kwamba kucheza vizuri mechi moja, mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, tano, sita kawaida. Hivyo hivyo miaka 90 ile akina Chumila ilikuwa bora sana, ile ilikwenda finali ya CAF akina Chumila. Tena ile ubora wake unaongezeka kwa sababu wachezaji wote walikuwa Tanzania wote. Kasoro Kimti na vile vile baadaye akaambia Mtanzania na Feruz Teru akaambia Mtanzania, lakini wote walikuwa ni Mackenzie hakuwepo 93. Wote walikuwa ni Watanzania, walifika mpaka finali ya CAF, was the best team. Lakini ninazungumzia kucheza style ya team kama team, kucheza kama teamwork. Brother, CAF juzi wamesema Simba ndio best team mpaka sasa hivi kwenye Champions League. Kwa nini? Statistics. Nenda kwenye pass, nenda kwenye intercept, nenda kwenye scoring, nenda kwenye defending, nenda kwenye goalkeeping. Ukicombine, no way kwamba kuna timu bora iliyo perform vizuri kuliko Simba. Hakuna. Lakini pia tuko quarter finals Tukiwa tumetoka kucheza away na matimu magumu kama Vita Club. Vita Club kuwafunga kwao sio kitu cha mchezo. Yaani watu wasichukulie kirahisi rahisi. Kumfunga Vita kwao, kwenda kupata draw na Merreikh, kwenda kucheza na Al Ahly kwa performance ile kwao. Yaani tuko vizuri sana. Bado tumemfunga wale wa Nigeria kwao. Hakuna timu hiyo, yani haijafikia. Tunakwenda kucheza semi final ya klabu bingwa Afrika. No way. Hatuzungumziki utani utani. Tunafikia rekodi ya 1974. Mind you, hao kina Kibadeni waliofikia hiyo rekodi ya 74, uliza walichezaje mpaka kufika nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Raundi ya kwanza walianza si na Zambia Army, si raundi ya pili si Linari ya Lesotho, robo finali Hearts of Oak, nusu finali. Yaani mizunguko mitatu nusu finali. Si kwamba nadharau rekodi hiyo, ni kubwa, lakini waangalie hawa kina Chama. Wamecheza raundi ya awali, wakaingia raundi ya kwanza, raundi ya pili, wakaingia group stage. Group stage wakapasua, wako quarter finals. Kwa hiyo wakifika nusu finali hawa ni best kuliko wale in terms of statistics.
Watakuwa kwanza watakuwa wamecheza mechi nyingi kuliko wale na watakuwa wamekutana na opposition kubwa kuliko wale.
Of course. Na yes, kwa hiyo nawaambia kitu kimoja, bado kutoka 1976 mpaka 1980 Simba walipofikia rekodi ya kuchukua ubingwa miaka mitano mfululizo. Baada ya pale hakuna klabu yoyote ya Tanzania iliyofika kuchukua ubingwa zaidi ya mara tatu. Yaani Yanga wenyewe ushachukua ubingwa mara tatu mfululizo, Simba tushachukua na sasa tumerudia tena mara tatu. Kwa hiyo wakenda kuchukua ubingwa huu wanaweka rekodi, ni timu ya kwanza kutoka 1980, 41 years back, kwenda kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Hawa wanaweza kuweka rekodi shekhe, hawa wanavunja kila rekodi iliyokuwepo. Kutoka 2016 mpaka 2021, kizazi hiki cha kina Bocco kimefungwa mechi moja tu ya ligi kuu na Young Africans. 5 years brother. Hawa watu tunawachukulia poa kwa sababu mnawaona, mnachukulia. Hawa ni kizazi kingine, ni golden generation brother.
Haji, kwa jinsi unavyomwangalia mpinzani wako, na mara nyingi unasema huwa unaongea na wachezaji wa Simba. Umewahi kuwaambia labda wachezaji wa Simba, da bwana mchezaji fulani bwana wa Yanga bwana yule ni hatari yule. Unavyoiangalia Yanga kuna mchezaji ambaye ukikaa hivi anakufikirisha.
Hapana, mimi naweza nikasema, unajua, ngoja nikwambieni, sio kwamba Yanga wana wachezaji wabaya kiasi hicho. Kwanza hiyo sio sawa katika hali ya kawaida, ingawa wakati mwingine katika kiushabiki, hasa mtu kama akikuprovoke wewe ukaifananisha na Mnyela United, vyovyote unaweza ukasema, lakini sio wabaya kiasi hicho, na sio wanayo wachezaji wazuri. Yule Mrundi mwenye upara mchezaji mzuri yule Tibaz nata Bazoka si
Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
nani
Saido.
Saido.
Saido, tutajie huko kwa Saido.
Ntibazonkiza.
Yule shekhe mwenzangu mchezaji mzuri, footwork yake nzuri, ingawa age inamfanya akose speed. Nimemwangalia mechi nyingi, hana dakika 90 za mchezo, yani hawezi kukimbia kwa muda mrefu. Yani yule kwa mfano angekuwa kwetu angekuwa anapata dakika 20, 25, yani hawezi kucheza dakika 90 kwa sababu ya age. Sababu yule mwaka 2003 amecheza Afrika Mashariki na Kati, 2002 sorry, ya Zanzibar, yes, na kina Masud Juma yule kocha Simba, kina Matola, ile ubingwa Simba anamfunga Prince Louis. Ile 2003 Kagame Cup ile yote yumo. Kwa hiyo ni senior. Yani yeye ni age yangu mimi au kanizidi kidogo. Kwa hiyo yes.
Kwa anakaribia miaka 20 ya kucheza soka.
Yes, kwa hiyo ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Wewe ukimsikiliza tu anavyoongea unajua huyu ni mzee mwenzetu, lakini ndio ile maisha.
Lakini Haji si ni age tu za si.
Kwa hiyo ndio nasema nimemsifu mchezaji mzuri. Mchezaji mwingine ambaye ananipa useme mchezaji mzuri kwa level ya nani, of course ni Fei Toto. No doubt. Fei Toto ni mchezaji ambaye anaweza akaja Simba aidha akapigania namba au akacheza. No way. Unaweza kumkataa. Fei fantastic. Anafanya kila kitu ambacho mchezaji Simba anatakiwa afanye. Yaani yule ni number 1 kabisa. Ndiye kwake ni no doubt. Huyo sina mashaka yoyote. Na hata nikiulizwa leo mchezaji gani unampa fomu asajiliwe Simba kutoka Yanga, wa kwanza ni Faisal Salum Toto.
Mukoko vipi?
Mukoko ni handling holding midfielder, unaweza kumuita hivyo. Ni si aina ya holding wanaotakiwa Simba. Anaweza akawa mzuri kwa timu nyingine, lakini Simba hawezi kutaka holding wa aina ile. Holding wa Simba lazima mechanism, ana Ana crush you. Yule hafanyi hizo crush you ambazo Simba tunataka mtu kama vile nani yule Luanga au ulimuona Fraga, ndio aina yetu sisi ya holding. Yaani ni mchezaji mzuri, ana push, lakini yeye angeweza kuwa box to box midfielder zaidi kuliko kucheza position ile. Kwa hiyo kwa sisi angeweza kutufaa katika nafasi hiyo, si mbaya. Sisemi mchezaji mbaya, lakini unajua mchezaji anaweza akawa mzuri lakini kwenye type ya uyanga Yanga. Simba tuna type yetu.
Tuisila
Sila unajua bado nani ni mchezaji mzuri, lakini namweka katika wanariadha zaidi kuliko mchezaji. Yaani si mtu wa Simba, huwezi kukimbia tu dakika zote, hatukuruhusu. Hata ile kocha anakutoa kwamba wewe kila wakati ni mwendo tu mwendo, mwendo una nafasi yake na kucheza una nafasi yake. Tuisila mchezaji mzuri, lakini yani mimi bado nasema na waheshimu wachezaji wa Yanga, si vyema kuwataja mmoja mmoja. Na wenyewe Yanga unaona kama vile unawazungumzia wao, wanasahau hii ni dabi, lazima tuwataje, na hata wakinuna nitawataja kwa sababu nimeulizwa. Kwa hiyo Tuisila bado ni mchezaji mzuri, si mbaya, na huwezi kusema ni mchezaji mbaya. Ana speed, mwendo mkali, lakini si art ya Simba.
Hivi Haji, mimi kwa mtazamo wangu naona mechi ya Jumamosi iwapo mtafanikiwa kushinda itakuwa ni kama msumari wa mwisho kwenye jeneza la Yanga kuhusiana na ubingwa msimu huu. Kwenu nyinyi hilo lina motivate kiasi gani au mnalichukuliaje?
Kwanza hiyo ndio kitu cha kwanza. Kama nilivyokuambia tuna hamu ya ubingwa huu wa 4, kwa sababu sisi tumewahidi watu mara 10 mfululizo. Kwa hiyo lazima tutekeleze ahadi, na innal ahda kana mas'ulan, hakika mwenye kuahidi lazima ataulizwa. Kwa hiyo lazima hatukubali kuulizwa na Mungu na wana Simba wenyewe. Kwa hiyo lazima tupeleke sio tu msumari wa moto, msumari wa jahazi. Kwa hiyo tunakwenda kama vile Simba aliyejeruhiwa, na kimetupa kiburi kimoja. Watu wanasema Simba haichezi vizuri kwenye ligi kuu, sijui kwa takwimu zipi, kuliko tunavyocheza kwenye Champions League. Bado tunaongoza kwa points 4, tuna viporo viwili, lakini bado Watanzania wanasema hatuchezi vizuri. Bado tuna magoli mengi zaidi kuliko timu yote, tumeconcede goli chache zaidi kuliko timu yote, tumeshinda mechi nyingi zaidi kuliko timu yote, tuna possess kuliko timu yote, lakini bado Watanzania hawa hawakubali. Na hawa Watanzania hawa ni fungu ambalo limeamua kupingana na ukweli. Lakini sisi tutakwenda kwenye mechi hiyo kucheza kama bingwa mtetezi, lakini kuonyesha how Simba is big now. Lazima tuwaonyeshe hivyo. Kwenye mechi kama hizi tunamtarajia Chama, Miquissone, Bwalya, hawa sijui katika sije nikawa nisema neno baadaye nikawa na kufuru. Kule Barcelona waliuita utatu mkuu wa Messi, Xavi na Iniesta.
Messi, Xavi.
mafiga matatu.
Na sisi utatu wetu mkuu ni huu. Siuiti mtakatifu, nitakuwa na kufuru. Bwalya, Miquissone, Chama, hawa watatu wanaweza kaamua mchezo uweje, wakaamua dunia iendaje Jumamosi saa 1 jioni. Aidha watu walale saa 1 jioni au iweje. Na nikwambie ni kitu, na hili wachezaji wananisikia hawako mazoezini kwa sababu wanajua sasa hivi kidume niko Wasafi. Ndugu zangu wachezaji wa Simba, hapa namsikia Kibadeni kasema matokeo yakiwa tofauti asilaumiwe mtu, alaumiwe wachezaji. Mimi sitaki kusema hilo, lakini nawaambia hivi, mambo ya mpira unadunda, wachezaji wa Simba sio kwenye gemu hii. Mpira udundi kwenye mechi ya Yanga na Simba. Mpira udundi, hamna kudunda. Mpira unachezwa udundi. Hii mechi ya Yanga na Simba, wana Simba hawana wanaolielewa, hawatasikia chochote, hawana la muadhini wala la mnadiswala, wanataka ushindi. Wanajua uwezo huo nao.
Haji, huku kujiamini sana, sawa,
Sasa kwanza mimi ngoja wewe katika maisha yako mimi naweza nikosa kujiamini.
ni vizuri kujiamini, ni vizuri kujiamini, lakini ile kujiamini kupitiliza ndipo mwisho wa siku sasa mkipigwa pale Haji, unapo jasho linapokutoka.
Sasa ngoja nikwambie, kwanza ni wajibu wa mtu ambaye umepewa dhamana kama yangu kuwa na confidence na kuwapa confidence wale watu. Hilo ndo la kwanza. Yaani kama mimi nitakuja hapa niko weak, maana yake wachezaji watakuwa weak, washabiki hawaendi mpirani. Ni msemaji mdogo sana atakayekuja hapa kuja kukaa kuanza kulialia. Mimi siji kulia. Lakini yote kwa yote nisisahau jambo moja muhimu kupita yote. Haya yote yatawezekana kama kutakuwa na haki. Tunayo shida katika uchezeshaji wa mechi hizi, na shida hii ni ule utanzania wetu.
Unajua sisi wa Tanzania tumeumbwa kubalance mambo. Yaani sisi wa Tanzania, nature ya Mtanzania anapenda kuonekana smart. Hataki kuonekana yeye mbaya, huku ana balance huku. Yaani lazima tunaishi kinafiki kinafiki. Yaani Watanzania wengi. Yaani napenda kuonekana Simba hivi, Yanga hivi, au hata katika siasa mtu na balance, haitaki kubalance, nyooka kama Haji Manara. Mimi ningeomba ma referees kwenye mechi ya kesho kutwa wasibalance, wachezeshe kwa haki. Yaani ikibidi mchezaji kacheza foul ya yellow card, mpe yellow card. Red card, mpe red card. Penalty, hata kama wakati huo Simba imefungwa au inaongoza goli 5-0, mpinzani kenda kufanya kosa kwenye penalty box, toa penalty. No way uweke balance. Yaani katika mpira hakuna kubalance. Mpira ni sheria zake 17. Referees kwa Simba hatutaki favor. Najua hatutapendelewa, lakini pia hatutaki favor. Tunachotaka ni haki. Hatutaki hata favor moja sisi.
Dakika ya pili Lwanga kacheza rafu ya red card.
Yaani apewe red card hapo hapo, kama kacheza rafu ya red card hapo hapo apewe. Si kila mtu ataona ile straight red card. Hivyo hivyo kitokea kwa, hatutaki referees watupendelee hata tone, wala wasitupe favor hata kama tushafungwa goli 5-0, mchezaji wetu kafanya adhabu kwenye penalty box, wapewe Yanga penalty. Hivyo hivyo kwa upande wetu. Tunachotaka ni haki. Mechi ya mwisho kulikuwa na mambo ambayo kusema kweli yalikandamiza mchezo wa mpira.